Bwana, bifu la Mange Kimambi na Zuchu limezidi kupamba moto kwelikweli, na imekuwa ni vita kwa asilimia kubwa sana kutokana na kwamba kila mmoja amekuwa na nguvu upande wake. Tukianza na Mange Kimambi amekuwa na nguvu kubwa sana katika eneo la swala lake la kuweza kutoa habari mbalimbali ambazo of course zimekuwa zikiwahusu ma celebrity tofauti tofauti, na of course zimekuwa zikienda viral sana kutokana na kwamba amekuwa aki target mara nyingi zile news ambazo zimekuwa ni negative kwa kiasi kikubwa sana, au ambazo zina minajili fulani ambayo si mizuri, kama vile connection mbalimbali, lakini pia amekuwa akiweka wazi siri mbalimbali kuweza kuhusiana na macelebrity tofauti tofauti. So hichi ni kitu ambacho of course kimekuwa ni gumzo kwa asilimia kubwa sana na kimezidi kusababisha hata ugomvi huu wa Zuchu na Mange Kimambi kuzidi kuchukua nafasi kubwa sana mpaka hivi sasa na kuwa ni gumzo katika mitandao ya kijamii. So kitu ambacho kimezidi kusababisha hili swala kwenda viral bwana ni kutokana kwamba Zuchu yupo na mpenzi wake ambaye ni Diamond Platnumz, na of course wamekuwa ni moja kati ya couple ambazo zinafuatiliwa na idadi kubwa ya watu, na imekuwa ni couple ambayo of course day to day bwana wanazidi kuexcel kwa kasi zaidi. So it means kuna vita kubwa ambayo anakuwa anaipata kutoka nje kwa watu ambao of course wamekuwa wakihitaji kuweza kujintouch na hawa watu au kutokupenda pia sometimes kuweza kuona wakiwa pamoja na vitu kama hivyo. So akiwepo Mange Kimambi ameweza kufunguka vitu hivi kwa kuweka wazi kwamba Zuchu ni king'ang'a sana kwa Diamond Platnumz, yani ni mtu ambaye anang'ang'ania kutokana kwamba ameona kuna faida ambayo anaipata kutoka kwa Diamond Platnumz, kwamba ni mtu sahihi kwake, ni mtu ambaye of course amekuwa akimtengenezea mazingira bora pia hata katika career yake ya music azidi kuexcel na kuwa mkubwa zaidi. Kwa hiyo sio rahisi kuweza kumwacha na kuweza kufanya kumpata mtu mwingine na vitu kama hivyo. Lakini pia kwa Diamond Platnumz ameweza kufa na kuoza kabisa kwa Zuchu, that's why amekuwa akiandika ujumbe mara nyingi ukimdedicate Zuchu kwenye vipengele mbalimbali akidai kwamba anaridhishwa na mapenzi yake, lakini pia atamuoa. Lakini pia kwenye baadhi ya stage akiwa ana perform, mfano Ruangwa kule shaweka wazi akimuuliza Zuchu kwamba atamzalia watoto wangapi. So kauli kama hizo bwana zinadhihirisha namna gani ambavyo hawa watu bwana wako kwenye mapenzi mazito sana na huba zito. So jambo ambalo lilikuwa linasubiriwa kwa hamu ni kuweza kusikia kwamba ni lini wataweza kufunga ndoa na vitu kama hivyo, na hili ndilo ambalo limekuwa lina stress up kwa asilimia kubwa sana. Lakini kwa upande wa Mange Kimambi ameamua kuweza kufunguka na kuweka wazi kwamba sababu zipi ambazo zimekuwa zikisababisha kuweza kudelay kwa hii issue, na hii ni kutokana na kwamba Diamond Platnumz yuko na plan zake, lakini pia ratiba kiujumla imekuwa ikiwa ni very tight kwa asilimia kubwa sana. Lakini pia ukiachana na hapo, pia amekuwa akiona ni sio muda sahihi wa yeye kuweza kuhakikisha anafunga ndoa kwa hivi sasa, kutokana na kwamba bado anaamini kwamba hajamaliza ule ujana wake na vitu kama hivyo, japokuwa na watoto kwa upande wa wazazi wenza. Kwa mfano kwa Zari the Boss Lady ana watoto wawili ambao ni Tiffah na Nillan, vivyo hivyo kwa upande wa Tanasha Donna ambako ana mtoto mmoja ambaye anaitwa Nasib Junior. Lakini bado anaamini kwamba kwenye ndoa kuingia ni kwamba ameweza kujicommit atakuwa na mtu mmoja na vitu kama hivyo, lakini mpaka hivi sasa anaamini kwamba bado damu yake inazidi kuchemka na vitu kama hivyo, japokuwa na miaka 35 ambayo inaonyesha bado ni kijana, kwa anahitaji kuweza kuhakikisha anapata kwanza vitu tofauti tofauti, then ataweza kustick na mtu mmoja. So hii ni siri ambayo ameweza kuivujisha Mange Kimambi, ambayo of course imeweza kumuudhi sana Zuchu kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu inamfanya kuweza kuonekana kama vile Zuchu bado hajaweza kumridhisha Diamond Platnumz, that's why bwana hajaolewa mpaka hivi sasa. So sintofahamu kama hizi zinazidi ku rise up kutokana na vitu ambavyo of course Mange Kimambi sometimes anakuwa na rise up na ndio vinaleta ugomvi kwa kasi kabisa. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification.